Al Amnu TV.
Wa umma Muhammad na ali zake na masahaba zake na wote wataufuata mwenendo wake mtume kwa wema hadi siku ya Kiyama. Allah tuamuomba tuweke miongoni mwa hao insha Allah. Nimelelewa kiadabu. Ametoka kuongea hapa ni kiongozi wangu wa dawa ndani ya baraza la maimamu, na ameongea akiwa wima. Nimeshindwa kuambia vijana nileteni kiti kwa sababu ye kaongea wima, itakuwa ni utovu wa adabu. Acha mie niongee wima. Kijana wangu Kasim hajakosea, nyumbani Rumonge, kitofu changu kimeanguka hapa Rumonge. Ngoja nimtambulishe mdogo wangu Mwalimu Abdi. Mdogo wangu Mwalimu Abdi, ngoja nimpe baadhi ya maelekezo. Hapa Rumonge Maalim ndio nimesomea shule ya msingi. Karibu ya kule umekata korosi unakwenda kutufuata hotelini, shule inaitwa Officiel. Somea bana. Nikitoka shule ya msingi Officiel ninakuja madrasa Quran kama alivyosema Sheikh Bujuja, Madrasatul Munawwara kwa wastara. Soma madrasa. Ni Rumonge. Hapa Rumonge Mwalimu Abdi kuna tamaduni za kipekee. Hapa hata lugha kuna baadhi ya mustalahati ukikaa na mtu akazizungumza, we usimuulizi ni kutoka wapi, ingia moja kwa moja mwambie Rumonge hawajambo, kwa sababu anasema Kirumonge. Sawa sawa. Kuna baadhi ya lugha mfano wake, bana, namtafuta Juma, umemuona wapi? Nasikia alikuwa hapa. Ni kweli alikuwa hapa, lakini amekwenda bazi za kule. Unasikia bazi, maana amekwenda upande ule, ndio bazi. Hicho ni Kiswahili kiko Rumonge. Uweze kipata sehemu nyingine, eh? Mtu anakataa asemi hapana. Bana, fulani nasikia ndio alifanya hivyo, asemi hapana, anasema mgao, mwaego, ndo Rumonge. Unaona? Maana wana tamaduni za kipekee. Hapa Rumonge tukitoka madrasa siku za likizo, basi tahakikisha mtu ametembelea kwenye ziwa Tanganyika, baharini kule. Na ndugu zangu wengine na hivyo wengi tu hapa Rumonge, wengi rika langu, Saidi Muradana, sijui wakina Talib na nini, wote hao rika langu. Kule Rumonge maji, tulikuwa na kasida yetu kule ndani ya maji. Aifola, aifola, aifola mwenda salama, kidudu chamfata nani, chamfata mwenda salama. Unasikia? Takbir! Ndo Rumonge hiyo mali. Kuna mambo ukifika unayaongea wanajua huyu mtu wa Rumonge. Sawa? Tunakwenda hivi. Alafu mle ndani ya maji ukichangamka zaidi ndo kuna kitu tunapiga tunaita kitenge Salima Bei. Unaona? Ni Rumonge. Chukua.
Nafikiri muda wa shekhe umekwisha. Saa yangu sawa na dakika nilimpa naona zinakwisha. Endelea asiendelee?
Sasa niingie ndani ya mada. Niingie ndani ya mada ni kwamba Ramadhani leo 25 kama sijakosea. Dalili ya kuwa Ramadhani imekwenda, kudiriki Ramadhani nyingine 2024 1445, wallahi ni kujaliwa. Na sio kudiriki nyingine, kumaliza hizi siku 4-5 zimebakia ni kujaliwa. Kuna wale ambao hapa tutazungumza, huyu kwenye picha maskini tulikuwa naye kwenye kongamano la Rumonge, Mungu amweke pema, wapo. Unaona? Elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kumbe kwa hizi siku chache zimesalia, 4, 5 zimesalia. Mamangu, dadangu, tengeneza sana funga yako. Wallahi tuchoke sana, tutengeneze sana ibada yetu. Hizi siku zimesalia hizi. Kwa sababu elimu ya sharia inasema al-a'malu, ibra ya matendo kufika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, al-khawatim, mwisho. Ndio ibra ya matendo, mwisho. Ukitaka kuweka hii kanuni kuiweka sawa, chukua unaswali rakaa mbili, unaswali rakaa mbili. Umeinuka, umeinama, umekwenda, umefikia tahiyatu, tashahud. Mwisho kabisa kule, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad, unakwenda lakini haujakamilisha hiyo tashahud. Ndo mwisho, kumebakia ni sekonda ngapi utoe salamu, unatengukwa na udhu. Unasema kulikuwa kumebakia tu kadogo. Utanyanyuka, unakwenda kutengeneza udhu, na baada ya udhu kuweka sawa, haurudi ukasema nilikuwa nimefikia hapa, kisha ufike unataka sasa ndio penye ulikuwa umefikia. Haya yote si yalikuwa sawa? Huku kote umeanza mwanzo palikuwa sawa, lakini kumeharibika ni hapa tu mwisho hapa. Lakini sheria inakwambia anza mwanzo. Kuharibika kwa mwisho kumeharibu yote ya mwanzo. Hali inakwenda nini? Tunakwenda. Matendo ni mwisho. Mfano mwingine, mtu kwenye bomba anachukua udhu kwenye birika lake, yuko anachukua udhu, anakwenda na udhu wake, mguu wa kulia amenani hivyo, anakwenda mguu wa kushoto, lakini angali kwa huu hajaenda kwa ungine, anatokwa na upepo. Sheria inasemaje? Anaanza udhu wake tena mwanzo? Haanzi udhu wake mwanzo. Hatusemi udhu umeharibika. Udhu utaharibika wakati ulikuwa hujakamilika. Kinachoharibika ni kwamba kilikuwa kimekamilika kisha kimeharibika. Hiki bado hakijakamilika, bado kimeharibika, hakijawa sawa. Kwa hiyo anakamilisha mguu wake wa kushoto, udhu wake uko sahihi. Kwa sababu mwisho ndio panatazama mwisho kamaliza vipi, ndio tunasema udhu umefanya nini, umekamilika. Hali inakwenda nini? Kwa hiyo matendo ni mwisho, al-a'malu bil khawatim. Matendo, ibra ya matendo ni mwisho wa matendo, ndio anapokea nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hasa mada yangu, mama zangu, dada zangu, mwezi wa Ramadhani kuumaliza kwenyewe anajua Allah subhanahu wa ta'ala, kukamilisha anajua Allah subhanahu wa ta'ala. Mwezi wa Ramadhani. Isitoshe, alhamdulillah, bado tunayo fursa kwa kiasi kikubwa kumshukuru Allah na kuchoka kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bado tuna fursa kubwa, tuchoke na tufanye hivyo. Leo dunia imekuwa na mengi. Kama wangeamshwa wazee wetu kutoka makaburini, wangeiona dunia iko kwengine, imekuwa na mengi kwa mambo ambayo hawajaishi ndani yake wala hawajadiriki. Ndo dunia tumo ndani yake leo, tumo ndani yake leo. Ametoka hapa shekhe wangu amesema mithali nyingi za Kiswahili, hujafa hujaumbika. Leo alhamdulillah mtu yupo kwa kiasi fulani salama. Hujui Ramadhani inayokuja unaweza ukawa upo hai, lakini sio wewe tena hivyo ulivyo. Hapana. Leo mtu anakwenda hospitali, unaona fundi wa umeme anavopima umeme kama umefika sehemu, ana kifao chake anaweka pale, ikimulika umeme umefika. Ndio leo mwili wa binadamu mamangu, unakwenda hospitali wanaweka, wanaanzia kwenye mguu chini, wanaweka, inakwenda inanguruma titi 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 titi, ndo gisi anapanda titi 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 titi, ikafika juu ya goti bado inanguruma, juu kidogo kwenye paja imenyamaza. Pelekeni ndani ya chumba, tunakata mguu kufikia hapo ilo nyamaza, kwa sababu kansa imepanda, sukari hiyo imepanda, kansa imefikia hapa, kumbe tuwai haraka, haijapita hapo, mguu unakatwa. Ndo binadamu leo, ndo binadamu leo. Kisaikolojia huyu anaomba mawaidha mengi sana. Muwili nusu bado uko hai na mwengine unakwenda kutupa mwenye ngunguru la uchafu mguu wake. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala salama.
Kumbe bado tuko hai, alhamdulillah, kimaumbile tuko salama. Tuchoke kwa ajili ya Mola wetu Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuchoke kwa ajili ya Mola wetu. Mada yangu, muombe Mwenyezi Mungu lisikukute hilo. Mada yangu hii, muombe Mwenyezi Mungu lisikukute hilo. Unaona, yuko sahaba kijana anaitwa Abi Saib Maula Hisham ibn Zuhra. Huyo kijana anasema dakhaltu ala Saidin al-Khudri radhiyallahu anhu, siku moja nimeingia nyumbani kwa mzee anaitwa Saidi al-Khudri kwenda kumtembelea. Nifate kwa kunani sana, kwa kuzingatia. Fawajadtuhu yusalli, nikamkuta anasali. Abi Saib amemtembelea akamkuta anasali, kapewa kiti kakaa. Fantadhartuhu hatta qada salatahu, nikamsubiri mpaka akamaliza swala yake. Mwenyeji wangu kamaliza swala yake, assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, kamaliza swala yake. Tumo ndani kwake hapo, fasami'tu tahrikan tahta saririhi. Hiki kisa ndani ya Sahihi Muslim. Nikasikia kitu chini ya vungu lake la kitanda, kitu kinapita pita chini ya kitanda. Tahrikan tahta saririhi, nikasikia kitu chini ya uvungu kule kinapita chini, nikashtuka. Abi Saib anasema nikachungulia chini ya kitanda, oh, faidha hayya, nikakuta chini ya kitanda kuna nyoka kubwa iko chini ya uvungu. Hayya katika Kiarabu anasema idha alfujaiya, manake idha ambayo inakuonyesha kitu ambacho hukutegemea kama kitatokea, kimetokea hapa. Nyoka chini ya uvungu. Nikaokopa, lakini kawaida ya binadamu kama binadamu, nikanyanyuka mbio, ninatimka kwenda uani kutafuta kijiti kuja kupambana na yule nyoka. Mwenyeji wangu mwenye nyumba Abi Saida akagundua hilo, akanitulisha chini. Vijana, mbona mna joto? Tulia. Ah, huyu mzee ye haoni kule chini ya uvungu? Kisha akanitoa nje taratibu, tukatoka mpaka kwenye mlango wake, tukatizama majumba, bado nyoka chini ya uvungu. Akanambia, unaona ile nyumba ile, unaiona vizuri? Nikasema ninaiona. Sema ngoja nikupe habari zake. Ile nyumba nyuma huko tuko na mtume wetu, tulikuwa kwenye vita ya Khandaq. Ile vita tumemaliza kule masiku kadhaa, lakini ndani ya jeshi la mtume palikuwemo kijana hadithu ahdin biirsin, alikuwa ameoa hivi tu karibuni, kaingia ndani ya ndoa, ndio bado ameoa. Tulikuwa naye huyo kijana ndani ya jeshi la mtume. Vita siku moja, mbili, ya tatu, kijana akamsogelea mtume, salamu alaikum ya Rasulallah, wa alaikumus salam. Mtume wangu, mimi nimeoa juzi tu hapa. Mtume akamwambia, najua, unataka nini? Kaambia, naona siku zinasogea, ninaomba ruhusa nende mara moja kumjulia hali mwenzangu, kisha nitarudi. Mtume akamwambia, umeruhusiwa, nenda nyumbani. Kijana akaondoka, hatua kama tatu nne anakwenda, mtume akamwita akamwambia, usiachi silaha yako, fa inni akhsha alaika bani Quraidha, usiachi silaha yako na kuokopea ama Bani Quraidha njiani humo, beba silaha yako. Kijana akachukua silaha yake anakwenda. Alivyofika nyumbani kwake, ndiyo nyumbani hapo, anamkuta yule mama harusi wake, mke wake, yuko barabarani mlangoni amesimama. Zama hizo ameleleka kidini sana. Kijana huyo alikasirika sana, akamwambia, mke wangu umeniudhi, sijapata kuudhika kama leo. Mke wa mtu unatoka barabarani unafanya nini? Silaha yangu kule haijapambana na adui, ninaweza nikakumalizia wewe hii silaha. Unafanya nini barabarani? Mke wake akamwambia, mme wangu usihamaki, kuna kile kimenikimbiza, kimenitimua ndani.
Sikuwa mimi wa kukaa nje hivi, afadhali umekuja. Kijana akasema kitu gani? Amea njoo uone. Wakaingia kwenye pembe la chumba kule, nyoka kabambi msimama chumbani. Kijana akarudi nyuma akasema kweli ulikuwa na haki ya kutoka. Kijana akajipanga ile silaha yake, huyo kasukuma ile nyoka, kampata nyoka anagaagaa. Kijana akaongeza nyingine, nyoka huyo anazunguka na kijana ndio ndani mle kizunguzungu, na yeye anazunguka, nyoka inatulia harakati na kijana chini ameanguka, kichwa kimevimba, damu masikioni, damu mapuani, kijana kafa. Kafa. Mke huyu dada anatetemeka, tokeo la ajabu, nyoka kafa, kijana mme wangu kafa, mama miguu haishiki, kenda katafuta usaidizi, habari zimetembea mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anakuja na masahaba hapo, anatazama kijana wake, akasema, ndugu zangu, hapa Madina wako majini. Maneno ya Mtume haki ndio anaonyesha hapa Madina wako majini. Akaendelea na habari ndefu za mafunzo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Manake anaonyesha kitu gani? Anasahihisha kuonyesha masikini kijana alikuwa hajaelewa, hajapokea hayo mafunzo, alikwenda kupambana na jini ambaye kageuka kwenye sura ya nyoka. Sasa maisha yameondoka. Ukikuta mazingira ya namna hiyo, kuna namna ya kujichukua, kuna namna ya kujishika. Mfano wake, umekuja na gari lako, umepaki uani, umepandisha vioo vizuri tu, umeloki gari yako, umekwenda ndani, umelala. Asubuhi unaamka, unakuja uanze harakati zako za kesho, unakuta ndani ya gari paka kabambe wa paka amekaa kwenye kiti chako pale. Wewe paka huo paka kapita wapi? Gari imefungwa shekhe, mimi sijasahau kufunga gari eh? Gari haina tundu la huyu paka kupita kuja kufikia ndani mle. Busara na mafunzo ya dini yanakwambia usiendi kuamsha watoto. Juma, njoo mwite Rashidi, amkeni, zungukeni gari kwa milango yote, tunataka kufungua. Mko na miti, kamateni miti. Mmekufa. Unaona matatizo. Anaweza kuwa ni kiumbe mwingine kageuka kwenye mazingira ya paka. Dini imeelekeza mafunzo, unafanyaje kuhusu hilo? Ndio hilo anafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Unaona hali inakwenda ni hiyo. Ninachotaka kuongea, sikiliza pia hiki, halafu nitafika kuashiria nataka kufika kwenye nini. Mwezi wa Ramadhani kama hivi, Mtume akatazama akasema, nani anatuhifadhia chakula ya zaka ya Waislamu? Akapata bahati hiyo Abu Huraira, kahifadhi chakula. Lakini usiku Abu Huraira anahisi kwenye hazina ya ile chakula mwizi. Chakula ya Waislamu inaibiwa. Kwenda kweli anakuta kuna mwizi, kuna mtu yuko kule. Wewe umekuja unakuja unaiba kweli nani? Abu Huraira akamkamata yule jamaa. Yule jamaa kalalamika, akamwambia mzee, hapana, niache basi, nisamehe, nina watoto, nina watu wengi nyumbani, njaa, maisha tabu na hivyo. Abu Huraira akasikia huruma akamwacha. Hajaiba kitu, acha nimwache. Kenda. Asubuhi habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira akamhadithia Mtume. Mtume akamwambia, ama innahu kadhabaka wasayaudu, yule jamaa amekudanganya na atarudi. Hiyo kulia kuwa sirudi na nini, atarudi. Abu Huraira akarudi. Usiku tena kule kwenye ghala, susu susu, nini kwenda zama mtu tena eba, yule yule jamaa. Mtume kasema kweli, we umerudi tena, we nani bana, wewe hivi na hivi, kalia zaidi ya jana. Abu Huraira akamwacha. Kesho mbele ya Mtume, Mtume akamwambia, vipi jamaa yako usiku? Sema ya Rasulullah, kweli alirudi. Aha, amesemaje? Ametoa nyudhuru nyingi, nikamsamehe nikamwacha. Akenda.
Mtume akamwambia akakudanganya, atarudi. Abu Huraira akaenda usiku tena mwizi kwenda kutazama yule yule jamaa. Akasema wewe jamaa kalia nyudhuru nyingi. Abu Huraira akasema leo sikuachi mpaka nitakufikisha mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yako yamezidi. Jamaa alivona Abu Huraira amepania, akamwambia sikiliza, nikufundishe kitu. Hicho kitu ukikitamka utadumu usiku wako mzima uko ndani ya hifadhi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wala shaitani hawezi kukusogelea wakati umelala. Abu Huraira akasema mambo makubwa. Akamwambia kitu gani? Yule jamaa akamwambia utapotaka kulala basi hakikisha umesema Ayatul Kursi, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dha alladhi yashfa'u indahu illa bi'idhnihi, mpaka mwisho unakwenda wa huwa al-aliyyul azim. Abu Huraira mafunzo mwanzo nayasikia, akasema basi nimekuacha, nenda. Yule jamaa kaondoka kenda, akafika mbele ya Mtume, jamaa yako usiku wa leo vipi? Abu Huraira akasema alirudi ya Rasulullah. Ehe, ikawaje? Alinambia kadha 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 kadha. Mtume akamwambia sadaqaka wa huwa kadhubun, kwa hayo amekwambia kweli, lakini asili yake ni muongo sana. Hilo amekufundisha ni kweli, ila muongo sana. Unaona? Kisha Mtume anamwambia Abu Huraira, unajua yule ambaye ulikuwa unakabiliana naye mundhu 30, toka haya mausiku matatu yamepita, unamjua ni nani? Abu Huraira akasema hapana, simjui. Mtume akamwambia Iblis. Yule alikuwa ni shaitani Iblis, sio binadamu. Wewe ulikuwa unapambana na Iblis kwenye sura ya nani? Sura ya binadamu. Huo ni uwezo akapewa hivyo na Allah Subhanahu wa Ta'ala, kama vile alipewa uwezo malaika kujigeuza kwenye maumbile tofauti. Siku moja mama yetu Bibi Aisha, Mtume anaingia, salamu alaikum Aisha. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ah, umesimama sana barabarani na Dihya. Aisha, umetuona? Akasema yeye, nimewaona. Si mlikuwa kule mmesimama muda mrefu kitambo, umesimama na Dihya. Mtume akatabasamu, kaambia Aisha, wewe uliona ni Dihya? Akasema ndiyo. Sema pana, yule ni malaika Jibril alikuja kwa sura ya Dihya. Yule nilikuwa naye ni malaika Jibril alikuja kwa sura ya Dihya. Na Jibril alikuwa anapenda sana akija kwa maumbile ya binadamu kuja kwenye sura hiyo. Aisha anashtuka. Mtume akamwambia Aisha, umeniwahi tu kuniuliza. Wakati tunaagana aliniambia ukifika nyumbani nifikishie salamu yangu kwa Aisha. Na hili ni moja, Aisha alinifurahisha sana kusalimiwa na Jibril. Ukifika nyumbani mwambie Aisha namtolea salamu. Aisha kalale. Unaona? Hapa kwenye ukumbi hamna Shia. Kungekuwa Shia angefika na nyanyuka akanilani akaenda zake. Kwa kuwa uko unakuja kusifu Aisha hapa. Unaona? Aisha akanani. Sasa hawa wamepewa uwezo na Allah Subhanahu wa Ta'ala wa hilo. Ninachotaka kufika mama yangu, dada yangu, ili niweke microphone chini. Mwezi wa Ramadhani kuna kitu kimesambaratisha watu sana ulimwengu mzima, hapana musta wa Burundi na sehemu zote penye kuko Waislamu, na kinatupa hasara kubwa sana. Inaumiza na inauma mtu kujikuta anaswali, huyu mama na hija amehiji, na labda si hija moja, huyu mama anatoa sadaka zake, huyu mama ana hivi na vile, lakini ananuka gonjwa la shirki. Inauma sana. Mwenyezi Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Mwenyezi Mungu hasamehe dhambi ya kushirikishwa. Hasamehe dhambi ya kushirikishwa, ya Mungu afanyiwe Mungu peke yake, usiyapeleke kwengine. Hiyo ndio shirki, maana umemshirikisha Mungu kuwa na huyu anaweza haya, ukayatoa kwa Mungu. Unaona, asamehe. Lakini anasamehe dhambi zingine kwa mtakaye. Unaweza ukafa na dhambi zingine, huruma wake Mwenyezi Mungu anaweza akakuweka katika samani akasamehe. Lakini shirki, ukafa na gonjwa la shirki mpaka kaburini, Hapana. Mungu anasema sisamehe dhambi ya shirki. Mwenyezi Mungu atuepushe na shirki. Sasa kuna aina ya ushirikina moja mbaya sana. Muombe Mwenyezi Mungu hilo lisikukute. Ni mtihani mkubwa. Ni aina gani? Mtu anakaa anasumbuka kimaisha, sumbuka. Juma kijana anajituma, anahangaika, anajitupa huku kimaisha, mambo hayafunguki, hayafunguki. Kijana amesumbuka, na labda ambao amewashika yeye mkono kuwaonyesha kazi ile, wanaendelea, wanafungukiwa, ye yuko pale pale. Mimi ni nini? Juma anasumbuka mpaka dakika mwisho anaona sasa ninaaibika hapa, inabidi niondoke niende ng'ambo huko wanakwenda wengine, sababu nimeishiwa, sioni njia nyingine ya kufanya, lakini nakwenda kule, nguvu ya kunifikisha iko wapi? Juma anauza kitanda, anauzisha tandiko, anauzisha feni, anauzisha TV, anauzisha redio, kila kitu anatoa, nipate uwezo wa kwenda nje. Tayari pesa hii, prosesi zote za safari imekamilisha. Juma anaondoka. Juma, unakwenda wapi? Germany. Kwenda Ujerumani. Huyo ndege hilo linatua uwanja wa ndege Ujerumani, fungeni mikanda yenu sasa tunajiandaa kutua na nini na hivyo. Juma anasema nimefika. Anatizama bati za manyumba Ujerumani hizo, nimefika. Anateremka migration pale na nini, check in zile ili aruhusiwe kutoka nje. Tatizo, we unalazimika kurudi nyuma, uruhusiwe kuingia hapa. Juma anazunguka, ya Rabbi, nina dhambi gani mimi? Kule nimeuza kitanda, sina tena kitu, nimekimbia kuaibika kule, ndio narudi kuaibika, sina changu kule, narudishwa nyuma. Juma anarudi, ametua, lakini anafika amekaa, kisha changanikiwa, amelala usingizini. Ndoto hiyo, we una habari, we utafungukiwa? Hauwezi kufungukiwa. Amekuikalia mbele ni huyo, panakuja picha ya shangazi huyo, amekuikalia mbele huyo. Juma anati kufikia ngazi hii, kumbe ni huyu, yumo mdoto. Anaamka Juma amejimuonea shangazi musingizi, labda kesho kutwa tena anajimuonea tena shangazi musingizi. Hii kesi Mwalimu Abdi hakuna shekhe anaweza kuitatua. Eti unawashughulisha huyu mtu na shangazi yake? Mwambia shekhe, musingizi nimejimuonea shangazi. Tena ndoto ya tatu ndio, siwezi kusema uongo, hakuja kwa sura, amekuja anaondoka, ndo namuona mgongo, matiki mgongo, naona mgongo wa shangazi kabisa. Unasemaje? Hakuna samahani shekhe. Muombe Mwenyezi Mungu usifishwe, umesalitishwa na shaitani kujifananisha sura yako, umekula balaa kwenye dunia. Shaitani anaweza kujifananisha sura yako na akakusaliti na umma. Wallahi alazim, watu wanakuona mwenye ndoto fulani, eba mna habari fulani na jilbabi zake atatumaliza ni nini? Nimejimuonea mndoto usiku wa leo. Acha uzushi bana. Mtu wa Ngayamba anakuja, mna habari? Tumekwisha fulani. Eba huyu alikuwa ni wa huku, sasa na Ngayamba wamemuona tena fulani. Shaitani, unaona, Iblis, shaitani au aina fulani ya majini wana nani michezo ya namna hiyo, sura ya binadamu fulani na anakwenda anasaliti kwa sura ya mtu fulani. Unaona, kumbe dini yetu haikuacha kitu. Tulinde imani yetu na akida yetu, tutembee sahihi chini ya misingi ya akida nzuri, tufikishe ibada zetu salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ndani ya Ramadhani tumwombe Mwenyezi Mungu insha Allahu ta'ala, funga zetu zisichanganike na mambo mengine mengine, ziende salama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naona kimvua kinakuja na juu kuna watu, niache ratiba zingine ziendelee. Alafu Mwalimu Hassan alisema mwanzo kule Rumonge ni sehemu ya samaki na hivyo. Mwalimu Abdi, gari yako ina buti kubwa, lugha ya hapa tunasema kapo. Samaki zangu utabeba mgari lako.
Rumonge ina samaki nyingi. Aya, inshallah. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Al Amnu TV.